Kila kona, kila idara, kila sekta, lakini pia na kila sehemu, yani hakuna asiyejua kwamba Clatous Chota Chama ameweza kutambulishwa na klabu ya Wananchi, na hiyo imekuwa ni taarifa ambayo imekuwa ni kimya na ukimya ukizidi kuendelea wa muda mrefu, basi inasubiriwa ile siku muhimu na siku maalum ambayo ni siku ya Wananchi, Wananchi Day. Lakini mpaka muda huu ni kwamba mambo yako wazi, mambo yako hadharani kwa mwamba wa Lusaka kuweza kutambulishwa rasmi kabisa kwenye klabu ya Wananchi, tena baada ya kuwagomea yani klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi kwa muda ambao waliweza kumhitaji kuweza kumsainisha mkataba wa mwaka mmoja na nusu, ambapo Mohamed Dewji yeye kama yeye anaendelea kutumia nguvu ya ziada kuweza kuhakikisha kabisa kwamba mwamba Lusaka anabadili maamuzi, lakini ndio ishakuwa too late. Wazungu wanakwambia yani tayari muda umeweza kupotea kwa kile ambacho nafikiri mwamba Lusaka muda huu akiwa anahitaji kuweza kupata changamoto nyingine kwenye klabu ya Wanayanga, ambapo tayari umeonekana kuweza kumpokea, lakini pia wakiwa na vibe kubwa sana kuweza kumkaribisha mwamba Lusaka katika klabu ya Wananchi. Hivyo nafikiri ni swala ambalo la kuzidi kuhakikisha kabisa kwamba anafanya ubora ambao kutokuwaangusha klabu ya Wanayanga, kwa sababu tunajua ukiachana hilo, Chama kama Chama ameonekana kuwa ni bora sana katika maeneo tofauti tofauti, lakini pia na maeneo kadha wa kadha, na hivyo anahitaji kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anaingia katika ubora wa hali ya juu kwenye klabu ya Wananchi, tena bila kuangusha, kwa sababu mpaka muda huu watu wengi wamekuwa na vibe la kuweza kumkaribisha mwamba wa Lusaka, lakini pia na Prince Dube katika klabu ya Wananchi, japokuwa unaambiwa kuna mashine zingine zinaendelea kuja kutokea katika klabu tofauti tofauti. Hivyo nafikiri tukutane kwenye comment za hapa na pale kwa kuweza kumkaribisha Chama kama Chama kuweza kuingia katika uzi wa kijani, uzi wa wana Yanga.